Kuja kufuata mzigo dukani. Naomba hizo nguo zirudi. Ikapita ile siku hazikurudi nguo, nikipiga simu haipokelewi. Nikampigia Mau, kijana mmoja. Nilichukua namba kwa Momo, Mau. Nikampigia Mau nikamwambia, Mau, unaenda kwa Esma saa ngapi? Kwa sababu Mau anaendaga sana kwa Esma. Akaniambia nikienda nitakwambia. Nikamwambia haya. Uko wapi? Akaniambia niko dukani kwake. Nikamwambia haya. Ukienda naomba chonde chonde unipigie. Akaniambia, akaenda kweli. Akanipigia, akaniambia basi ngoja nikupe simu ongee na Esma. Esma hakutaka kupokea ile simu. Nikamwambia Mau, naomba mwambie Esma akupe nguo zangu. Hizo nguo ni nguo za biashara. Mau akaniambia, mimi nimemwambia hajaniambia chochote.
Lakini hiyo yote kaisababisha Msizwa aloenda kuchukua hizo nguo, kwa sababu na imani Esma hakuhitaji nguo, bali yeye kwa sababu alitaka kuzichukua azipeleke, kwa sababu ni Msizwa ndo ambaye amesababisha.
Msizwa. Hakuhitaji nguo. Si ndo yale yale.
Maana hawa ndio marafiki.
Ndio marafiki.
Ehe, ikawa
Subiri.
Dida, kwa nini Esma pia aseme kwamba unanilipisha?
Subiri kwanza.
Kwa maana kumbe aliambiwa yeye afanye nini? Alipe kwa namna moja nyingine.
Hiyo
huwezi kujua Msizwa,
Hapo ni Msizwa.
Msizwa yeye.
Hapo ndo Msizwa ndo sababu.
Hiyo unanilipisha tokea nimetoka Dubai, kumbuka sikuonana na Esma. Kwa hiyo hata alivyokuwa nauma ananiambia mbona huji kuniona? Nikamwambia ngoja niko busy kidogo na weka vitu sawa dukani, nitakuja kukuona. Sawa, udi wangu umeniletea? Nikamwambia nimekuletea. No problem, nikija nitakupa. Sasa siku ambayo nimeenda na zile nguo anasema mimi nikajua ndo zawadi za Dubai. Nikamwambia hapana.
ina maana Msizwa hakumwambia kama kakopa.
Msizwa ndo kauli kaji mwamba fai.
Nikamwambia hizo nguo Msizwa akaja dukani kachukua, ni za kulipiwa. Nikampigia simu nikamwambia tena WhatsApp call, nikamwambia hapana Esma, naomba hizo nguo ni za kulipia, kama hazilipiwi zirudi. Akasema mimi nitakuja kuchagua nazozitaka mimi, zirudi. Haya, zirudi. Msizwa ndo namwambia sasa zirudishe. Siku ya tatu hiyo, siku ya nne sijui imepita, hazijarudi nguo. Sasa mimi nikashikwa hasira, nikamwambia Momo, mimi siwezi bwana. Mume wangu nakuomba ingilie hili swala, hizi nguo zirudi, mimi hizi nguo ni za dukani, mbona nakuwa kama nachengeshwa chengeshwa. Mume wangu sasa ndo akaingilia hilo swala. Umeona? Akampigia simu Esma, akamwambia Esma, hizo nguo nakuomba tafadhali zirudi. Akamwambia hizo nguo zitarudi. Ile siku pia ikapita. Baadaye sasa nikawa mkali, nilienda Morogoro, nakumbuka nilikuwa njiani narudi kutoka Morogoro. Nikamwambia Basudesi, hizo nguo vipi? Mbona nakuwa kama inakuwa sa story? Maana hii wiki sasa inaenda na siku kadhaa. Nguo ziko nje. Kwani tatizo nini? Si hazichukuliwi zirudi basi dukani. Baadaye sasa mume wangu Esma baada ya kuongea naye akamwambia hizo nguo zipo kwa dadake Msizwa, Mnazi Mmoja, nilimpa alivyotoka hapa asubuhi. Kwa hiyo
Yani hapo kusaidia hapo. Azipo kwa yake Msizwa, zilikuwa zipo kwa Esma, ila akaniambia dada yake Msizwa yupo hapa, nitampa. Kwa mimi akanitumia namba yake, nikampigia simu, bwana una nguo? Akasema yeye nazo, ila mimi nakwenda Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja kule. Basi wewe ukifika hapo hospitali mimi nitamtuma boda boda atakuja kuzichukua, afu atazileta nyumbani. Kwa hiyo kweli akafika mpaka Mnazi Mmoja pale, mimi nikampigia simu, nikampa namba boda boda, akaenda akazichukua hizo nguo akazirudisha nyumbani. Naam.
Tuendelee Mariam.
Basi nguo zilivyorudi nyumbani, mawasiliano yakawa ndo yameishia pale. Mimi na Msizwa hatukuwasiliana tena. Ilikuwa imebaki 120,000. Nikaja nikamtumia message nikamwambia haya nguo zimerudi lakini sandals hazijarudi, ambazo hizo sandals ni 60,000 kila sendo moja. Akaniambia haina shida, nitakutumia pesa. Ndio alivyonijibu na message ziko hapo. Baadaye akanitumia kweli pesa, lakini akanitumia pesa pungufu, akanitumia 60,000 tu. Nikamwambia Msizwa, hivi unajielewa hii pesa uliotuma ni 60,000 na mimi nakudai 120,000 na nimetoka kukupigia simu sasa hivi kukwambia nakudai 120,000, tuma yote, tena ikiwezekana tuma na pesa ya kutolea kwa sababu hii ni pesa ya biashara. Akaniambia hiyo nyingine nitakupa baada ya siku mbili hizi hizi. Ndio Msizwa alivyonijibu. Na kweli baada ya siku mbili akaingiza muamala. Mimi nikaona tu muamala umeingia 60,000. Sana na bipu, yani napiga ile namba nijue ni nani, kwa sababu ile ni simu ya dukani zinaingia pesa nyingi. Napiga ile namba ndo nilikuwa nimeisave Msizwa, inatokezea Msizwa. Basi mimi hata sikumwambia nimepata, nikapotezea, kwa sababu pia yeye akupiga simu kusema nimekurushia hiyo pesa. Mimi nikawa nimenyamaza.
Kwa hiyo hamkuwasiliana na Msizwa.
Hatukuwasiliana tena.
Wewe unahisi kwa nini huyo Msizwa kama Msizwa tumeelewa hapo kwamba walienda dukani kuchukua nguo na si Esma, kwa sababu Esma kafanya kuchukuliwa tu mzigo na kupelekewa.
Kuchukua nguo kwa mahaba yake mwenyewe.
Hata ningekuwa mimi ningepokea.
Na Esma hajui chochote.
Ushanielewa vizuri. Lakini kitu ambacho kipo hapa tunataka kuuliza, yani kwa nini sasa Esma kaamua kusema haya maneno ambayo yafuatayo?
Mashamsham.
Mi nataka tufahamu, ni kweli ulikuta jumbe za mahaba katika simu ya aliyekuwa mume wako na hizo SMS zimetumwa na wifi yako kwa maana ya Malaika?
Unajua, unapochukua simu ya mwanaume, ukishachukua simu ya mwanaume unasoma haraka haraka, yani ili asikuone. Ni message tu za mapenzi, zinaongea tu kwamba ni mapenzi, oh baby, unajua nimekumiss, sijui nini na nini. Ni vitu tu vingi vingi, oh unajua hatuna nafasi hapa, inabidi tuonane Saudi, sijui nini na nini. Yani ni vitu vya ndani. Mimi sio chizi. Mimi ni mtu mwenye akili zangu, naelewa. Japo yeye mwanamke anachamba anasema kwamba eti mimi ni chizi. Alafu mimi sijawahi kugombana na Mariam. Nakumbuka Mariam alikuwa ni rafiki yangu sana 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 sana. Na hata alipokuwa wanagombana na Darleen, sijui walitumianaga sijui picha, sijui alikopo Dubai, sijui wakaja ikaletwa hapa, wakawa wanapigana, wanataka kupigana, wanagombana. Huwezi kuamini, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, yani nilidiliki hadi kutaka kupigana na Darleen kwa kumtetea Mariam. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Mariamu, na Mariamu alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tuna hang out na Msizwa, nilikuwa na hang out naye yeye mara nyingi sana, na hata nilipokuja kuolewa yeye alikuwa anakuja kwangu. Saa nyingine naweza nikaondoka nikamwacha juu, akapanda juu akalala, nikamwacha huko. Kwa hiyo sikuamini hata mimi mwenyewe, kwanza nilipigwa na mshtuko kwa sababu kuona zile message za mapenzi, yani you baby nini, inabidi tuonane, sijui inabidi tusafiri hapa, hatuna nani, unajua macho ya watu wengi, sijui yani unajua ni vitu vya ndani, ni ma message ambayo ya ndani. Nikamuuliza yule bwana, kipindi nachukua simu yake hakujua kwamba mimi nimechukua simu yake, kwa sababu niliiba, alikuwa anaoga, niliangalia ta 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 ta, afu nikaja nikaiacha. Kwa hiyo baadaye nikaja kumuuliza, nilimuuliza nikamwambia hivi, wewe unatoka Mariam, kuna habari nimesikia unatoka na Mariam. Sikumwambia kwamba nimechukua simu yako na angalia, hapana. Nimemwambia kuna habari nasikia unatoka na Mariam, na hizi story so leo so jana nazisikia watu wengi wanasema, na kila nikiangalia nani zenu naona kabisa nyinyi ni wapenzi. Akanikatalia, akaniambia oh, watu wanaongea tu sijui nini na nini, yani vitu vingi akawa anaongea. Oh, mimi ningetaka kutembea na Mariam, mbona rahisi sana, kwa sababu yeye mwenyewe anajirahisisha. Mara nyingi huwaga ananitumia message sijui nini na nini, yani mara nyingi nikikutana naye yani ananitega. Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. Mimi nikakaa nalo. Ruma nyingi, kila mtu anaongea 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 anaongea. Mimi nilikaa nikasema ah, siwezi kuongea, mizani nishaongea na mwenyewe. Sikutaka kumwambia Mariam kwa sababu Mariam yule ni ana akili na alikuwa rafiki yangu, afu pili ni wifi yangu. Kitendo alichokifanya mimi sikupenda na wala sikutaka kumwambia. Nikaona ghafla urafiki, na hisi waliambiana, nikaona ghafla urafiki ukawa unaisha taratibu taratibu. Yaani alikuwa ananitumia ma message tunachati, akaacha, na mimi nikaacha kabisa, sikutaka kuongea naye wala nini.
Mashamsham.
Tuma, umezisikia hizo eh?
Say, I say, I say, I
Umekisikia eh?
Nimezisikia.
say, I say.
Umezisikia kwamba ulikuwa unamtega Bwana Msizwa, lakini pia anasema kwamba mara nyingi yeye Bwana Msizwa ndo alikuwa anasema kwamba wewe ndo mara nyingi
Nimezisikia Lida.
Unamtaka,
unamtumia message,
Unajirahisisha
unajirahisisha, unamtega.
unamtaka na vitu kama hivyo, kwa mujibu wa Bwana
Yaani namtongoza.
wa Bwana Msizwa.
Msizwa alivyoongea.
Msizwa
Na Esma anasema kwamba alikuwa anakuacha hata kwake unalala,
Yeah.
juu unalala.
unapanda juu kule, una enjoy.
Sijawahi kulala kwa mtu hata siku moja toka nimeolewa na mume wangu. Kulala kwa mtu sijawahi.
Sasa
Turudi kwenye kauli ya Msizwa hii
Sijawahi.
Malaika kutokana na maelezo ya Esma, Esma na mawifi wengi.
kukubali.
Wifi yake najua Momo ni mtu wake wa karibu sana na wanazungumza, bado ni ndugu. Kwa nini akutaje wewe katika ile sekeseke?
Tuje kwenye point. Kwa nini anitaje mimi? Kumbuka nilishakwambia hapo awali, Esma mimi alikuwa rafiki yangu, ukiondoa uwifi. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki kuna mambo mawili. Unapokuwa unamzidi mtu kitu, kuna wivu. Mimi sijamzidi Esma chochote, labda niseme, lakini kwa mtazamo wangu, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini alikuwa anaishi na mimi lakini hajiamini. Alikuwa anaishi na mimi lakini hajiamini
Hebu tuweke sawa.
Yaani hajiamini
kabisa.
Tuweke sawa kwamba
kwa mume wake au
No, sio kwa mume wake, kabla hata hajaolewa. Mimi naongea hizi point ambazo nataka kuongea sasa hivi, nataka kuongea kabla hata hajaolewa.
Kwa hiyo tuseme yani wewe umemzidi Esma, si ndio?
Mimi subiri kwanza Juma. Subiri kwanza.
Amesema hajamzidi.
Uzuri au
Amesema kwamba hajamzidi chochote, yani kwamba mkiwa marafiki, yani kwamba hutaki kumuona mwenzako amezidi,
chochote?
Amezidi.
Amekuzidi.
lakini yeye kwa upande wake anajua kabisa kwamba yeye sijamzidi Esma chochote,
Hajamzidi Esma.
Okay.
ila anachotaka kuongea point yake tumsikilize.
Okay.
Point yangu iko hivi.
Mimi Esma kuna kipindi alinikatiaga tu, yani alininuniaga tu, sijui alikuwa ananiambia tuende wapi, sijui nimpeleke wapi. Nikamwambia mimi siwezi kwenda Esma. Mimi kipindi hiko nakaa Mbezi Beach. Nikamwambia huku kwetu barabara ni mbovu, kipindi hiko mvua inanyesha. Akaninunia kabisa. Nikamwambia mimi siwezi kuja, barabara huku mbovu. Sio alikuwa ananiambia tuende wapi, sijui ni wapi. Nakumbuka kuna sehemu aliniomba nimsindikize.
Huko huko ambako mlikuwa wataka kwenda.
Ehe. Basi akawa ameninunia tu ghafla. Hajaanza kuninunia leo wala jana. Kwa hiyo akicheka mimi nacheka, akinuna hivyo.
Lakini twende kwenye ngoja nikwambie, tutaongea kwenye point kote, lakini nini ambacho tunataka Malaika, nataka kujua hapo.
Alivyo subiri, twende kwenye point tunakuja. Nataka na ndo nataka nikuelezee bida.
Msizwa, yani mimi nataka kusema hapa kwenye
Ehe. Mimi nataka nikuelezee, tulia. Lazima tuje kwenye point kwa sababu point kubwa hapa ni Msizwa.
Ndio.
Ananishtumu mimi kutembea na mume wake. Ehe. Kwa hiyo mimi kipindi ambacho tunakuja kupatana akaniomba, alikuwa anashona vitenge, akaniomba nipige naye picha. Nipige naye picha tutangaze vitenge. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba mwambie mume wangu kwanza. Ukishamwambia mume wangu mimi nitakuja, kwa sababu ilikuwa hiyo photoshoot ni kama jioni jioni saa 12. Mimi nikamwambia sawa, haina shida, ongea na mume wangu. Kweli akaongea naye kwa kupitia simu yangu, mpige. Huyo hapa aongea. Niko na mke wako huku tunapiga picha. Basi mume wangu akamwambia sawa, hamna shida. Mimi kweli tukapiga picha na ni picha za biashara yake vitenge. Kwa hiyo mimi nikawa nimefanya matangazo, nimekuwa mdoli, tumefanya picha pale, nikaondoka. Baadaye tulikuwa ni baada ya kurudi tukawa marafiki sana. Baadaye mimi nikaanza kuuza biashara ya mitandio. Baada kama wiki mbili sio wiki moja nikaanza mitandio. Nikawa nauza mitandio, baadaye nikaanza kushona mimi magauni. Sasa ugomvi mimi na Esma ndo nasema sasa hivi. Yaani ulianza baada ya mimi kushona magauni ya ready to wear, ready to wear. Akanipigia simu, naona siku hizi na wewe bidada unashona. Nikamwambia nakuja huko dukani, nimetoka kwa fundi sasa hivi. Nikamwambia nilivyofika dukani sana, niambia naona unashona. Yaani like naona unashona. Nikamwambia Esma nashona. Akaniambia hii biashara ni kwa mimi ndo nilikuwa nataka nifanye muda mrefu, mambo yangu tu hayajakaa sawa, naona na wewe ndo sasa hivi unafanya. Nikamwambia ndio. Haya, mimi siongei uongo wala siongei sijui kupindisha pindisha story. Yaani hizi drama drama naniletea mimi sasa hivi ni kwa sababu ya biashara yangu. Biashara tu Esma ndio kinachomtoa roho.
Unataka kusema kwamba Esma anaona wivu baada ya kuanzisha
Yaani ni wivu,
Anaona wivu.
biashara.
ni wivu, sio kitu kingine.
Sasa kama ni wivu hapo hapo Mariam.
Subiri kwanza Juma. Baada ya vita ya hizo nguo tukaenda, akaja akampata Msizwa. Ilikuwa ni kipindi cha corona nakumbuka kama sikosei.